Your Excellency Governor wa Mombasa, Your Excellency Governor wa Mombasa, Your Excellency Governor wa Marsabit, Mheshimiwa mbunge wa Jomvu, Mheshimiwa Ali Ashaka mbunge wa Garseni, viongozi wote ambao leo wamefika hapa, wananchi wa Mombasa na wale wa kutoka Tana River ambao wamekuja leo kuja kwa sherehe hii. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado hiyo salamu haijanifikia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo sisi kujumuika hapa kuja kusherehekea kijana wetu kupewa nafasi ya Chief Officer katika kaunti ya Mombasa. Ya pili ni kushukuru Gavana Abdul Samad Sharif Nasir, yeye hanikumbuki. Gavana Abdul Samad labda hanikumbuki, lakini nimempigia simu tukakutana akiwa mbunge, na leo nataka kutoa ushuhuda wangu hapa akiwa mbunge, kwa sababu mimi nimewania kiti kwa mara ya kwanza mwaka wa 2017 kwa kitikiti ya chama cha ODM. Nikabanana na mheshimiwa senior wangu Mheshimiwa Wario, akanifunza siasa. Lakini kwa wakati huo nilipokuwa nambari ya pili, mtu wa kwanza ambaye nimepigia katika chama cha ODM alikuwa ni Mheshimiwa Abdul Samad, kwa sababu kulikuwa na kijana kutoka Tana River ambaye alikuwa anataka kuajiriwa katika bunge la kitaifa. Nyinyi leo mwadhani ya kwanza ya kwamba Mheshimiwa Gavana ameanza kuajiri kijana kutoka Tana River hapa Mombasa, Abdullahi ndio mtu wa kwanza. Hapana. Nilipompigia simu ameshika simu na hakuwa na namba yangu, tukaongea, nikamtumia details ya hiyo kijana, na huyo kijana leo anafanya katika bunge la kitaifa, ameanza kuajiri akiwa huko. Kwa hilo mimi nilikuwa namjua kitambo ya kwamba ni mtu wa kusaidia watu, na watu wa Mombasa hamjakosea kwa kumchagua yeye. Na wale walioongea hapa wote wamesema kwamba ihsani huwa inaregeshwa kwa kulipa ihsani. Kwa hayo, wangapi wako hapa wako tayari kuregesha hiyo ihsani? Kwa ishara ya mkono niweze kuonesha. Mheshimiwa Gavana. Wa pili, Mheshimiwa mbunge wa Jomvu hapa anaserve katika bunge la kitaifa kwa muhula wake wa tatu, miaka 15 mtawalia. Kwa wale ambao wameserve katika bunge la kitaifa wakaserve miaka 5 wakatafuta ya pili wakakosa, wanajua ile ugumu iko ya kutafuta muhula wako wa pili. Nilipoingia bunge amenishika mkono kwa sababu tuko pamoja katika ile caucus ya Coast Parliamentary Group. Mimi nikishindwa na Kiswahili huwa namwendea yeye. Kwa hivyo watu wetu wa Jomvu pia hamjakosea, na leo nataka kuhakikishia kwamba wale wako hapa Jomvu, na nasikia tunuku pia, kwa sababu sisi mawaziri wetu sisi kama wabunge mawaziri wetu ni wale tumewaajiri kama constituency CDF committees. Kwa hivyo kama ashatupatia, ina maana ya kwamba kesho pia akiwa na azma na asonge juu, pia yeye atatupatia nafasi yake. Kwa hayo asanteni. Ya mwisho nadhani lazima nitoe pia message. Watu wa Tana River, jamii ya Irdida na Baretuma, si mko hapa? Wapi ishara mkono leo? Mimi mkinichagua hii upara haikuwa kubwa hivi, lakini hii upara imekuwa kubwa kwa sababu ya kuwaleta hao watu pamoja, kwa sababu nimesikiza ground, kila jamii, kila mtu tunakutana anatuuliza viongozi wanasiasa ndio shida kubwa. Leo suluhu ya viongozi imepatikana, haijapatikana? Wangapi wanasema imepatikana? Wangapi wanasema imepatikana? Kwa hivyo kazi kwenu nyinyi, kwa sababu hii tushatibu na tushapata tiba. Sasa kazi kwenu, na tutakuja Tana River kuja kufanya kazi pamoja. Ya mwisho nikwambia kwamba tumekosea 2017, tukakosea 2022. Mko tayari tukosee 2027?
Wangapi wako tayari tuweze kupata serikali 2027? Wangapi? Liwe na liwalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Liwe na semeni, liwe na insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavuruga, tutahakikisha tumepanga serikali ya county government ya Tana River 2027. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Kwa hivyo mimi sitaki kuificha, kama wengine walikuwa na dukuduku, mnaona ya kwamba hii timu imeanza safari, na ni mzuri tuseme safari hii hatujafungia mtu yoyote nje. Tunajua Tana River kuna jamii nyingi sana, kila mtu anaalikwa na tutawaendea katika kila kitongoji. Kiongozi yeyote ambaye anajisikia kuja kufanya kazi hapa, mlango yetu iko wazi. Kwa wale ambao hawako hapa bado tutawatafuta, tutawaita Oboles, karibuni. Oboles, si ndio hivyo? Tutawaambia karibuni, mlango iko wazi. Lakini kama hukuji, basi hii safari haitasimama kwa sababu yako. Hii safari haitasimama kwa ajili yako, kwa sababu miaka 10 tumeongoja Oboles wote, mandugu wote wakuja kama hatuwezi wapata wote, itahakikisha ndugu yetu safari yetu itaendelea. Lakini tungependa sote tukue mahali moja, tungependa sote tukue mahali moja. Kwa jamii zote zinaishi Tana River, muishi kwa amani, mupendane kwa amani. Hii team haipangi siasa ya fitina. Hii team inapanga maendeleo ya Tana River. Mungu aweze kuwalinda inshallah. Asalamu alaykum.